Jina la Bwana libarikiwe, wapendwa wa Bwana, wa ulimwengu wa Bwana, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Acha tushukuru Mungu kwa sababu Mungu yu mwema kabisa kwetu, kwa sababu tulikuwa katika jela ambalo lisilochukuliwa uzamana, lakini leo tumekuwa na nguvu, leo tumekuwa na afya yetu, na hiyo tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu. Na siku ya leo ni siku mzuri sana, siku nzuri ambao Mungu amewaandalia mafundisho mazuri, na ikiwa kwamba haya mafundisho utazingatia, basi utanusurisha nafsi yako na utaponya nafsi yako. Na acha tuangalie kwenye ubao, kuna somo nzuri ambalo Mungu amewaandalia. Leo tutafundishana tusiwe shamba la utupu. Leo tutafundishana tusiwe shamba la utupu. Na katika somo hili tutalipata katika kifungo cha Biblia wa Korinto wa kwanza sura yake ya 13 na mlango wa kwanza hadi mlango wa pili. Na katika somo hili acha tuone sehemu ya kwanza katika somo hili. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapotazama kwenye ubao, Korinto ilikuwa jiji maarufu lenye anasa za kimwili, ambapo maovu na ubaya wa mashariki na magharibi ulikutana. Ni mfano wa hapa Kakuma. Hapa Kakuma kuna wingi wa mataifa. Hapa kuna wenyeji wa hapa, kuna Wakongomani, kuna Wasudanizi, kuna Waethiopia, kuna Wasomalia, kuna Waburundiane, kuna Warwandizi. Haya yote ni mataifa ambayo yanapatikana sehemu hii. Na wakati mataifa yanapopatikana sehemu hii, ubaya pia unaonekana na uovu unaonekana kama vile watu wa Korinto, na ndio maana walionekana kwamba ni shamba la utupu. Jina la Bwana libarikiwe. Mji Korinto ni mji wenye kustawi sana. Ni mji ulikuwa wenye kustawi sana kwa sababu kulikuwa mambo kadha wa kadha ambayo yalisaidia wenyeji wa nchi. Kulikuwepo na biashara, watu walikuwa wakifanya biashara, lakini biashara haiwezi kutusaidia kitu mbele za Mungu. Pia kulikuwepo chuo kuu za elimu, elimu ya lugha, kulikuwepo Latini, kulikuwepo na Kiaramu. Yawezekana hata leo hivi unajua Kifaransa vizuri, unajua Kiswahili vizuri, unajua Kiingereza vizuri, unajua Kichina vizuri, unajua Kilatini vizuri na kadhalika. Lakini haya yote haiwezi kukusaidia katika maisha ya baadaye. Pia kulikuwepo na bandari, bandari mzuri sana ambayo ilikuwa ikiingiza biashara. Pia kulikuwepo na barabara. Unajua barabara zikiwa mzuri, basi itarahisisha usafiri mzuri. Lakini pamoja na hiyo, ni mji ambao ulichakaa kimaadili, ni mji ambao ulichakaa machoni pa Mungu, na ndio maana ulionekana ni shamba lenye utupu. Ilichakaa kivipi? Anasa za dunia. Anasa za dunia zilikuwepo. Tunaposema anasa za dunia, ina maana kwamba kulikuwepo na machafuko zaidi na zaidi. Pia waliabudu miungu mbalimbali katika jiji hilo, mitindo mibaya ya ngono, bila kujali huyu ni dada, bila kujali huyu ni mama, bila kujali huyu ni mjomba, bila kujali huyu ni ndugu yangu. Na pamoja na hiyo, wengi wakapoteza maisha yao. Watu walipoteza maisha yao kwa sababu walikuwa wakifanya ngono, wengine wakaabudu miungu pia, na anasa ilizidi wakati ule. Lakini kwa sababu Paulo aliwakumbusha maneno mazuri, Paulo aliwakumbusha kifungo cha upendo katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 4 na vesi ya 15, akasema kwamba endapo nyinyi muna waalimu makumi elfu, lakini muna baba mmoja katika Kristo Yesu ambaye niliwazaa katika Injili. Hiyo ni maneno mazuri sana ambayo Paulo aliwashauri watu wa Korinto. Bwana Yesu Asifiwe. Na katika somo hili acha tuone shamba ni nini. Lazima tuone shamba kwa sababu katika somo letu kuna vituo viwili. Kuna kituo cha kwanza ni shamba na kuna kituo cha pili ni utupu. Lazima tuangalie shamba ni nini. Shamba ni ardhi iliyolimwa na kupandwa mazao. Kwa njia nyingine tunaweza kusema konde. Pia shamba ni eneo lililo nje au mbali na mji au jiji. Tuchukue mfano wa Mfalme Ahabu pamoja na Kaini. Mfalme Ahabu alikuwa mfalme wakati ule, na alikuwa na mamlaka, alikuwa na uwezo, alikuwa na nguvu zote, na alikuwa na mali. Pamoja na hiyo, shamba la Naboti lilikuwa pembezoni na nyumba ya mfalme, na mfalme alikuwa akitoka hivi, anaona shamba la Naboti, anatamani. Alitamani shamba la Naboti. Alipoona tu ardhi, alipoona ardhi ya shamba, akatamani shamba ya ardhi. Maana kuna ardhi ambayo inaweza kukubali mimea yote, na kuna ingine ardhi ambayo unaweza ukalazimisha. Jo ile tunaweka mbolea, yaani tunalazimisha ardhi. Na kuna udongo au ardhi ambayo inaweza ikakataa. Hizo ni aina ambazo za ardhi. Ardhi ambayo inaweza ikakubali mimea yote, na kuna ingine ardhi inaweza ikalazimishwa kuweka mbolea, na kuna ardhi ambayo inaweza ikakataa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hatujue kama wewe uko aina gani ya ardhi. Sijue wewe unakubali au wewe unalazimishwa au wewe haujui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, Mfalme Ahabu alipotamani shamba la Naboti, kweli alishindwa na kufanya majukumu yote ya mfalme, mpaka mfalme akafikia kukataa kula chakula. Yawezekana hata njia ya ndoa alishindwa. Na wakati mke wake Yezebeli alipoona hivyo, alisema kwamba haitawezekana mme wangu akae katika hali hiyo hiyo. Na unaposoma Wafalme wa Kwanza sura yake ya 21 na vesi yake ya kwanza mpaka kuendelea, basi kulikuwepo na njama mpaka wakamuua nani? Wakamuua Naboti. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya shamba. Shamba mulikuwa mimea mizuri, ilikuwa ikiota vizuri, na shamba ilikuwa na rutuba mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shamba la Naboti mulikuwa mimea mizuri. Sasa sijue shamba lako liko namna gani. Na tunaposoma Mwanzo sura yake ya 4 na vesi ya 6 hadi 8, tunaona Kaini. Kaini alikuwa mtoto kama watoto wengine, lakini Kaini aliingiwa na wivu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu yeye alikuwa shamba lililokuwa na utupu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwambia, alimshauri, kwa nini unagazabika Kaini? Kaini, kwa nini unagazabika? Baada ya kuona kwamba sadaka yake haikupokelewa na Mungu, akagazabika. Mungu akamwambia, kwa nini ugazabike? Mbona uso wako unakunjamana? Basi usipotenda vyema, dhambi na kuotea. Wengi wanaotewa na dhambi, wengi wanaotewa na mabaya, wengi wanatewa na uovu. Ni vizuri uangalie, usije ukawa shamba ambalo liko na utupu. Kwa hiyo Mfalme Ahabu pamoja na Kaini walikuwa shamba lililo nao na utupu. Pia shamba ni mwanadamu. Mwanadamu pia ni shamba, sababu ni ardhi. Tunaposema ardhi ni shamba. Pia mwanadamu ni jengo. Tunaposoma Isaya sura yake ya 18 na mlango wa 6, Biblia inasema Mungu anaambia wana wa Israeli, akawalinganisha na udongo, akasema nini ni udongo katika mikono ya mfinyanzi? Unajua mfinyanzi ana uwezo wa kufinyanga udongo, anaweza akafinyanga udongo Na udongo ukaonekana vizuri, usipoonekana vizuri tena na ubomoa. Kwa hiyo mfinyanzi ana uwezo wa kubomoa na kutengeneza vizuri. Kwa hiyo sisi wanadamu ni kama udongo katika mikono ya mfinyanzi. Na tunaposema udongo tunasema ardhi, na tunaposema ardhi tunasema shamba. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 3 na versi ya 9, Paulo anaonyesha tena akasema kwamba sisi ni ardhi au sisi ni shamba. Pia akasema kwamba sisi ni jengo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaweza kuwa na jengo, unaweza kuonekana mzuri, unajenga vizuri, lakini kuingia ndani ikaonekana kwamba ni jengo iko bure. Vile vile unaweza kuwa na shamba au ardhi mzuri, lakini kuingia katika shamba hakuna mimea. Hiyo ni ainisho la shamba katika somo letu la tusiwe shamba la utupu. Na hiyo ni sehemu ya kwanza. Jina la Bwana libarikiwe.